Kwanza shikamoo.
Marhaba, mambo.
Salama kabisa. Hivi we ni shabiki wa timu gani kwa hapa kwanza?
Mimi ni mwananchi.
We ni Young Africans.
Mimi ni mwananchi.
Tuache kwanza dabi. Jana mchezo uliuona vizuri sana wa Taifa Stars.
Mimi kwa kweli mimi ni Mtanzania halisi, lakini na sipendi kuiangalia timu yangu ya taifa.
Yaani wewe ni Mtanzania halisi ila hupendi kabisa kuiona.
Tanzania halisi, timu ya taifa ya Tanzania.
Kwa nini hupendi mzee wangu? Wakati wewe naweza kukuangalia tu ni zaidi hata miaka 60 huko mzee wangu. Yaani tangu nchi inapata uhuru pengine ulikuwa unashuhudia uongozi wote awamu zote tano umekuwepo mzee. Kwa nini huipendi Tanzania kuangalia?
Kwa nini sipendi timu ya taifa ya Tanzania? Timu ya taifa ya Tanzania, viongozi wana chuki binafsi kwa wachezaji. Upenda kuchagua mchezaji kwa sababu yuko Ulaya na hamna kitu anachokifanya, kama Samatta. Samatta ni tofauti fitness yake na Msuva. Kwa nini unamwacha mchezaji anajituma kwenye taifa lake? Unamchagua mchezaji ajitumi kwenye taifa lake kwa sababu yuko Ulaya, hamna anachokifanya.
Hivi mzee Samatta jana hujamuona kule alivyocheza?
Nakwambia sipendi kuiangalia timu ya taifa. Lakini Samatta kwa vile yuko Ulaya, Samatta si mchezaji. Msuva yuko Afrika, lakini Msuva anajituma kwa taifa lake. Umeelewa? Kwa hiyo katika national team viongozi wanachagua mchezaji kwa sababu ya mapendo, alichezea timu fulani, ngoja tumuite. Umeelewa? Lakini chukua Samatta, timu gani amecheza akajituma katika national team? Hamna. Iangalie michezo mingi, mwangalie Msuva yuko tayari kuvunja mguu kwa sababu ya national team. Umeelewa? Lakini unamwacha kwa sababu hana timu. Si sahihi. Muite akijituma, muite na watoto wadogo, utamuona katika kazi yake anavyojituma kwa sababu ya taifa lake. Kwa hiyo sisi viongozi tuna chuki binafsi na wachezaji ama na vilabu. Kwa nini tunashindwa kuwaita wachezaji wazuri katika vilabu vidogo? Kwa sababu hayuko Yanga, hayuko Simba. Umeelewa? Sisi tunashindwa kuinua mguu kwa sababu kwanza wachezaji wenyewe tunawafinya katika hiyo national team, posho zinakuwa sio posho, tunakula sisi viongozi. Kwa hiyo jenga timu, mridhishe mchezaji, iridhishe familia yake, ili yeye anasema kwamba hapa ninapotumika natumikia taifa. Umeelewa? Familia yangu iko sahihi, mimi ni jeshi. Lakini unamuita jeshi, hautaki kumtekelezea familia yake. Umeelewa? Unamtekelezea yeye pale alipokula, kulala, usafiri. Haya, je, familia iko vipi nyumbani? Kuna mtoto anashindwa kwenda shule kwa sababu ya nauli, anashindwa kwenda hospitali kwa sababu ya pesa. Akiomba dawa, sisi bado hatujapewa posho. Yaani mama yake anapiga simu, bwana vipi? Hebu turushie mtoto hali yake sio mzuri. Ah, nenda kwa baba, nenda kwa mama. Akienda hamna kitu. Kwa hiyo lazima ananyongea. Umeelewa? Ukimtuma fanya hivi, na yeye atajituma kwamba mimi niko katika kifua cha bendera. Kwa hiyo hapa mimi lazima nivunje mguu, hapa mimi lazima nifanye hivi, taifa linaniangalia, taifa litanitetea. Umeelewa? Wachezaji wangapi wameumia national team? Wamefanyiwa nini? Kwa hiyo hatuwezi tukainua hatua. Hapa hii AFCON tunayoandaa sisi ni bosheni tu.
Aise.
Maana hatujipangi.
Ngoja ni mzee, shikamoo.
Ah, mimi sitaki kuongea.
Kwema kabisa.
Sitaki kuongea.
Ah, kwa nini mzee? Mzee amekasirika mzee wa taifa Tanzania, hataki kabisa kuongea mzee.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.